Tukisonga mbele kwenye siasa, mtazamaji, kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amewahimiza Wakenya kuwakatalia mbali viongozi wanaoeneza jumbe za chuki na ukabila ambazo zaweza kuhatarisha umoja humu nchini. Mudavadi ambaye alikuwa Gilgil, kaunti ya Nakuru, aliwataka wanasiasa kutuliza joto la kisiasa na kuelekeza juhudi zao kufufua uchumi ambao umeathiriwa pakubwa na janga la COVID-19. Suleiman Yeri na mengi zaidi.
Musalia Mudavadi anasema janga la COVID-19 limeathiri nchi hii pakubwa, kuvuruga uwekezaji mwingi, biashara na maisha ya watu kwa jumla, na viongozi wanapaswa kutumia muda na juhudi zao katika kuwasaidia Wakenya wanaojizatiti badala ya kuzingatia siasa za migawanyiko.
We are having an economic crisis. Uchumi uko kwa hali mbaya. We all know it. I've constantly talked about the dangerous debt that is in our hands. And if we don't focus on matters of the economy, we are not going to help this country.
Alafu nakuta economy yetu imerudi chini. Wakina mama wengi ni wafanyabiashara, vijana ni wafanyabiashara, wakina wazee wote, economy imeenda chini. Na kukomboa economy ya Kenya, tuko na kijana yenu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi.
Kwa sababu tunajua corona imemaliza uchumi ya Kenya. Si Kenya peke yake, worldwide. Marais wale wanachaguliwa countries zingine ni wale wana focus kwa uchumi. Ukiangalia mmoja anajiita hustler, ataamusha uchumi. Mwingine BBI ndiye anategemea peke yake imwamushe aendelee.
Akiongea katika kanisa la PCEA mjini Gilgil, kaunti ya Nakuru, Musalia akiwa na viongozi wengine walioandamana naye alisema kile nchi hii inahitaji kwa wakati huu ni dhamira pamoja na viongozi ambao wako kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa na kujiepusha kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila.
Epukane na mambo ya unafiki. Kama wewe uko kwa serikali ya Uhuru, usidanganye kwamba wewe hauko na Uhuru. Wewe uko hapo. If he has succeeded, you have succeeded with him. If there are shortcomings, don't run away from the shortcomings na kusema ni za Uhuru peke yake. Hata wewe uko.
Before you release the BBI report, I request you to call all leaders. We sit together. We agree that this is good for our country, so that when we go to referendum, if at all, let that referendum leave our country more united than it is and not more divided than it is today.
Akiongea katika kanisa Katoliki la Mundika ambako alihudhuria ibada na kisha baadaye akafungua ofisi ya chama cha Ford Kenya katika eneo hilo, Wetangula alimtaka kiongozi wa nchi kuzindua ripoti hiyo na kuruhusu umma kufanya mashauriano.
We want the president to launch the report. Ipelekwe katika makanisa vile tulifanya katiba ya zamani, wasomee wananchi hii kipengele nasema hii maana yake ni hii na consequence yake ni hii. Basi ndio tupitishe, tubadilishe katiba.
Wakati huo huo, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya anapigia debe ripoti ya BBI akihimiza wananchi kuiunga mkono, akisema hati hiyo itaongeza fedha kwa serikali za kaunti na hivyo kuimarisha maendeleo.
Wakati huu katika ugatuzi tuna shida kubwa ya pesa. Pesa nyingi imepaki huko Nairobi. Tunataka pesa itoke Nairobi ije isaidie watu mashinani, kwa sababu mashinani ndio watu wengi wanaishi.
Naye mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara amewahimiza vijana kujiepusha na siasa za uhuni.
Politicians hiring youths to cause chaos. We have to condemn them. And we are not going to allow few people who are taking advantage of youth to misuse them.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.